Sema kwa sauti kuu, enyi watu wangu, munaniibia kwa zaka na matoleo yenu, mmevunja agano langu takatifu. Si maneno ya kale tu, bali ni agano jipya pia. Kutoa ni moja ya maandiko, siyo mzigo, ni njia ya neema. Munaniibia kwa zaka na matoleo, munafunga milango ya baraka zenu. Leta zaka nyumba ya Bwana, mpate chakula katika nyumba yake. Munaniibia kwa zaka na matoleo, munafunga milango ya baraka zenu. Leta zaka nyumba ya Bwana, mpate chakula katika nyumba yake. Wapo mahamia waliovamia, wakageuza maana ya neno, lakini kweli haibadiliki. Cha kumi ni sehemu ya neno la uzima. Toa kwa furaha, si kwa kulazimishwa, maana Bwana penda watoaji wachangamfu. Hata ukipangwa pa machozi, utavuna kwa furaha tele. Munaniibia kwa zaka na matoleo, munafunga milango ya baraka zenu. Leta zaka nyumba ya Bwana, mpate chakula katika nyumba yake. Munaniibia kwa zaka na matoleo, munafunga milango ya baraka zenu. Leta zaka nyumba ya Bwana, mpate chakula katika nyumba yake. Hata kama dunia imeharibika, agano la Mungu halijabadilika. Tuwe waaminifu kwa neno lake, na mbingu zitafunguka juu yetu. Munaniibia kwa zaka na matoleo, lakini leo tubu na turudi kwake. Tuwe watoaji wa kweli na waaminifu. Cha kumi ni sehemu ya ujumbe wetu.
Siku moja wakauliza nabii wa kizazi, je, mtu anaweza kosa mbingu sababu ya kutotoa cha kumi? Akajibu kwa hekima la kimbinguni, anayevunja amri za Mungu hana sehemu katika mbingu. Wakuelewa.